Na Jojo Ibra wa Juhudi Digital Online TV. Madaktari bingwa wa moyo wa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na wenzao kutoka shirika lisilo la kiserikali Children Heart Association kutoka nchini Kuwait wameweka kambi maalum ya uchunguzi wa matibabu ya moyo kwa watoto kuanzia umri wa miaka 0 hadi miaka 10. Kwa mujibu wa Profesa Abel Makubi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa, amesema hii ni mara ya tatu kwa kambi ya uchunguzi na matibabu ya moyo kwa watoto kufanyika kwa kushirikiana baina ya hospitali ya Benjamin Mkapa na shirika la Children Heart Association. Pia amesema kambi hiyo inawalenga watoto wenye viashiria vya magonjwa ya moyo ikiwemo kupumua kwa shida, mdomo kuwa wa bluu, mtoto kushindwa kunyonya vizuri na kuchoka. Aidha, Profesa Makubi ametoa wito kwa wazazi wenye watoto wanaoonyesha viashiria kama hivyo kuwaleta watoto hao hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi bila malipo.
Labda kwa lugha nyepesi, watajuaje kama watoto wana matatizo ya moyo? Kitu cha kwanza, kama mtoto alishagundulika, maana yake huhitaji kuhangaika kwamba mtoto wako ana tatizo la moyo. Kama alishapimwa mahala popote ukaambiwa ana tatizo la moyo, huyo tayari mlete aje tupate confirmation, apewe upasuaji kama upo, au atapewa dawa kama sio upasuaji. Lakini kama una mtoto ambaye pia unamwona dalili za kukua, hakui kwa kiwango kinachotakiwa, inaweza ikawa ni tatizo la moyo, ingawa inaweza ikawa kwa sababu zingine. Lishe inaweza ikawa mojawapo. Kama mtoto ambaye hakui kwa spidi inayotakiwa, huenda sababu mojawapo inaweza ikawa tatizo la moyo. Mtoto anachoka kwa shughuli ambazo watoto wenzake wanafanya, anaanza kuhema au anashindwa kunyonya kama ananyonya yuko mchanga. Mtoto ananyonya kidogo anaanza kuhema, unamuona kabisa anakosa pumzi. Basi hii inaweza ikawa dalili pia ya matatizo ya moyo. Lakini kupata ubluu wa mdomoni humu tunaita cyanosis. Unaona mdomo unakuwa wa bluu, mtoto yuko mchanga. Basi inaweza ikawa ni dalili kwamba moyo wake unachanganya damu za upande wa kushoto na wa kulia, ndio maana inakuwa hiyo. Lakini kikohozi mara kwa mara sio kitu cha kawaida cha siku mbili unampa dawa antibiotics anapona, kinajirudia kila wakati mpaka wewe mwenyewe unaanza kuona mbona kikohozi na mtoto mchanga anarudiwa na infection. Inaweza ikawa pia dalili ya moyo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya dalili kuu za watoto ambao wanaweza kawa na dalili za moyo. Kwa hiyo kama mnawaona huko, basi tuwaendelee kuhamasisha kuja kupata uchunguzi na kupewa hii huduma. Lakini kwa sasa hivi tunafanya hii, kwa hiyo tuitikie wito wa kuja na kupata hii huduma.
Charity Association for Kuwait.
Kwa upande wake, kiongozi wa jopo la madaktari bingwa kutoka Kuwait, Profesa Faisal Al-Saida, amesema anaushukuru uongozi wa hospitali ya Benjamin Mkapa chini ya mkurugenzi mtendaji Profesa Makubi, na aliendelea kwa kusema kwamba ni mara yake ya kwanza kuja Tanzania, hasa mji wa Dodoma.
And we are so happy to be here with our friends, with our colleagues. This is the third time we are here in Tanzania, actually in Dodoma. And we are lucky, and we are, I think, the first who done congenital heart disease here in Dodoma, the capital.
Lengo hasa ni kuwasaidia watoto wenye shida ya moyo, na wanajua si rahisi, lakini wataanza kwa hatua na kufanya vizuri zaidi ya wanavyofanya.
So we done several cases, and in this mission we done also some cases which is a difficult cases, and I think we done one case is one of the most difficult case we done here in Tanzania, or even we first time we faced this.
Aidha, aliendelea kwa kusema tunafanya kazi kwa kushirikiana kuokoa maisha ya watoto. Tunaamini tutapata mustakabali mzuri, na alimalizia kwa kusema watoto wa leo kwa mustakabali wa kesho.
So now just we talk with the prof, the manager, and we are lucky because the executive manager in this hospital, he's a cardiology. So we are talking in the same language, and he know what is mean cardiac surgery and the difficulty and how to fix the problem. I hope with the time we can improve the service here and with our colleagues, doctors from Dodoma, to build step by step the program and to start operate regularly cases here in this hospital. I know it's not easy, it's so difficult, but we can start. We can start one step, and after that it's coming slowly. I know it's very difficult to see the kids dying and you do nothing for him. It's very painful, actually, for doctors. We cannot do more than what we can do. Our visit is short, 10 days, 1 week.
So we do limited cases, and other cases they need help. We work together with our colleague here in Tanzania, the doctors, to save the kids' life as much as we can. There is a huge number, and we don't want to lose him. We don't want to lose him. So we need a support, a good support. We are ready to do everything, everything what you ask from our side. So thank you again. Thank you for our professor. And inshallah, we will get a good future that will benefit for our future kids. So this is the future. The kids today is the future tomorrow. Thank you. Thank you so much. And